Hatukuwa na mfereji ukaekwa maji kisha ukakosa maji kisha ukawa na maji kisha ukakosa.
Yeah, ni ukweli,
Ama ni uongo?
Ni kweli.
ni ukweli.
Bevi ndo best governor vitu.
Mm.
Ah, come on.
Kwa visual,
Sasa hiyo
Come on.
okay.
mraba.
Listen, listen.
Eh, eh.
Hicho ni kimoja kilichotokezea. Vile vinavyojitokeza ni vingapi?
Hapo hapo, maanake si mara yako ya kwanza kuleta jamaa kutoka kina Kaka Braza, ulimleta Mbosso ukamleta Harmonize, lakini wanamziki kama wasanii wa hasa Kilifi wanasema vipi, wakili George Kithi, mbona unatuacha sie, unamleta Mbosso unamleta Harmonize, kwani sie hatuwezi funga mwaka tukavuka naye?
Aha. Ah. Mbosso. Leta Mbosso Harmonize na bado wengine watakuja. Ah. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Kuna kitu kinaitwa benchmarking. Kuna kitu kinaitwa benchmarking. Kitambo mimi ni wakili mzuri.
Eh.
Kuna mawakili walinifundisha, nikawaangalia mienendo yao, mavazi yao, kila
Naam.
Mm-hmm.
kitu.
Mm.
So una copy, hiyo ndio benchmarking, si ndio?
Mm. Yeah.
So ni lazima kiwe na I hope this year nitamanage kuwa na collab mbili ziko katika formation.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mikataba naitengeza, lakini nadhani kuna wasanii kama wawili hivi.
Mm.
I hope Wakilifi watamanage.
Mm.
Of course mimi sitaimba, wao ndio wataimba. Kama sauti zao zitafika pale kile kiwango kinachotakikana basi, lakini watajaribu zile formation, kama itaingiana watajaribu nyimbo mbili tatu, ile itakubalika sawa.
Mm. Mm.
Kama hakuna hata moja itakubalika, nitakuwa nishajaribu upande wangu.
Mm. Mm.
But we have talents in Kilifi.
Mm.
It's just that nadhani kuna tekana a lot of guidance.
Mm.
Kuna vocals bado hazijakuwa nzuri.
Mm. Mm.
Vocals si kuimba tu. I mean, kuimba matangani waweza kuimba kwa soloist.
Mm. Mm.
Lakini kuna vocals za kimziki, kuna ile formation, ile kupanga nyimbo, na pia kuna marketing.
Mm. Mm.
Mwanzo hapa kwa marketing ndio balaa.
Mm. Ndio balaa.
Kwa sababu unajua muziki ni biashara.
Mm.
Kwa hivyo kuna vile una market uingie katika soko.
Mm.
Nitakupa mfano mmoja na labda hujui, lakini nitakupa.
Mm.
Kwa jamaa mmoja aliimba nyimbo inaitwa Mzabibu.
Mm.
Mhm.
Nikaja nikampata ya Zablon.
Zablon Ndale. Mm.
Nikaja nikampata siku nyingine tukaongea, akawa bado ana shida.
Mm. Mm.
So tukampeleka studio tukamlipia.
Mm.
Of course both audio na visual.
Mm.
Me, I didn't know it was going to be a hit.
Mm.
I didn't know. Kitu kidogo tu kama hicho mtu anako. Mi by then niliona mwanamuziki yota kusaidika nikamsaidia.
Mm.
I didn't even think kwamba itakuja iwe mahali ambapo ni
Mm. Mm.
Ipo
Mm.
nyimbo ambayo
saizi.
Yeah.
ina kwa hivyo we have talents. Let me tell you, wanamuziki Kilifi wako, pwani wako, lakini sasa kuna mambo fulani, maadili ya muziki ambayo lazima yafuatwe, na nadhani tutajaribu sana kama wanaweza kufunguliwa hapo, lakini pia waweze kujua wenzao walifika, kwa sababu kina Harmonize wako miaka 15 iliyopita, lakini sasa washatokezea kina Mbosso, kina Diamond na wengine.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ninataka sana siku moja tuwafikie, kisha tuweze kuwasaidia wao, kwa sababu vijana wako, sauti ziko na talanta ziko.
Mm. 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 Sasa hapo utasafishaje? Maanake kuna maswali mengi sana.
Mimi sisafishi lolote.
Eh.
I don't care. Acha nikwambie ukweli.
Manake eh.
Mimi ukini criticize, usini criticize, I'll do what I think is right.
Mm. Mm.
Unajua nini? My guidance is God.
Eh. Eh.
Mungu akiniambia wewe fanya, nitafanya.
Mm.
Yule ambaye ata benefit kwa sababu Harmonize amekuja, a benefit, ambaye hata benefit shauri yake.
Mm. Mhm. Mm.
Remember, it's my personal money. Ni pesa ya mtu. Ni pesa ya account, ni pesa ya serikali.
Yeah, ni yako, ni yako. Ah ah.
Why you telling me what to do? Mbona unaniambia kitu cha kufanya bwana?
Mm. Mm.
Nikileta mtu wa taarabu nitamleta, nikitaka kuleta DJ Khaled nitamleta, nikitaka kumleta Eminem nitamleta, nikitaka kumleta Alikiba, Diamond hajakuja, Zuchu ashakuja, wengine wengine nitaleta.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
In fact, every year 31st Mungu akinijalia nipe uwezo, Kilifi naleta.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wa kusema aseme, mwisho atafanyaje?
Utaleta. Mm. Mhm.
Atanyamaza.
Eh.
Lakini wale ambao kunaweza, unajua mara ya kwanza nilileta Mbosso kulikuwa na hamaki kidogo, wale wanamuziki niliona kidogo wanatetea.
Mm. Mm.
Yaani kidogo hawakuwa na kujituma kwake.
Mm.
But when Harmonize came, walikaa na yeye.
Mm. Mm.
Baadaye tulichoma nyama na Harmonize tukakaa, wanamuziki wako pale.
Mm.
And wakajitokeza.
Mm.
So walikuwa kidogo na mazungumzo yenye maana zaidi kuliko ile mara ya kwanza, because it was the first time. So kidogo alimfikia, kisha wakaimba pale nyimbo, akasikia sauti zao, akasema I think we can do something.
Mm. Mm.
Hiyo si ni plus?
Yeah.
Hata mtu mmoja, hata mtu mmoja, hiyo ni plus kwetu.
Mm. Mm.
Haijafanyika. Kesho tena hivyo, wawili, saba, basi waendelee, kwa sababu hata rekodia na record studio za Kilifi hakuna.
Mm.
Wanaenda kurekodia huko ila Tanzania ama kwingine.
Mm.
Hiyo ndio mipango ambayo iko hapo.
Mm.
Kwa hivyo mimi nikitoa at least mtu mmoja ama wawili waende, kwa sababu tu ya mapenzi yangu kwa wanamuziki wa Kilifi, it's okay.
Mm. Mm.
Apologies zero.
Mm.
I have no apologies. Nothing.
Hapo hapo kwa hilo burudani la kufunga mwaka na kufungua mwaka, kulikuwa na vuta nikuvute nasikia Katika kupata kiwanja pale cha kupiga burudani.
Now. Kilikuwa kawaida.
Alafu wale mkapiga Kilifi, wengine wakapiga Malindi kule Buntwani.
Kawaida bro, kawaida hii, kawaida katika ushindani.
Ni kawaida, lakini ile ya Malindi ilikuwa imepangwa kweli ifanyike, ama ni wewe ulikuwa huku hii ndio?
Ni reaction, ni reaction. Mwaka jana wakati wa Mbosso pia kulikuwa hivyo.
Eh.
Last minute wanamuziki wale walikuwa on board, baada ya kuwalipwa wakawa wanalipwa pia kule kwengine.
Mhm. Mm.
Mimi nikamwambia wale wanamuziki, kwa sababu kuja akaniuliza, nikamwambia, "Hey, you are in business. Nikiwalipa mimi kisha mkacheze kwengine na kwengine, go huo usiku." Kwa hivyo ukimlipa kwa mfano wale ambao wanatajika Kilifi, ukimpa 100,000 alafu kule alipe hata 20, hiyo si ni 120?
Mhm. Yeah.
Ama 50 si ni 150? Bas, I think it's okay.
Mm. Mm. Mm.
By the way, hivyo ndo ninavyotaka mimi, market izidi kuongezeka.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo kama wanaweza anza kwa mfano na Mama Ngina Mombasa, kisha washuke Kilifi pale, tuseme pale Old Ferry, kisha waende Buntwani Malindi, three times at 100 100, hizo ni 300. Kwa nini wasifanye?
Mm.
I mean, hao ni kaka zangu na dada zangu.
Mm. Yeah.
So it's good. Of course katika ushindani, that's the beauty of competition.
Mm.
Bro, that's the beauty, you create options. Yani options zinakuwa nyingi.
Mm.
Ushaona?
Yeah.
Kwa hivyo alafu wapenzi wa mziki pia. Kuna wale wanasema, "Ah, mimi nampenda Harmonize, na Harmonize nyimbo zake bana, dhiki simpendi. Nataka kwenda kusikiza wale wa Buntwani." Naenda akasikiza kwa sababu wale pia wana mziki.
Mm. Mm.
Alafu kipaji ukumbuka kina kipaji kinakwezwa kule Buntwani, kingine kinakwezwa Uwanja wa Water. That's okay. Those are options. Ndio sababu tuna Safaricom na Airtel.
Mm.
Ushaona? Hii Airtel ikileta upuzi wa tupa, wasikiza Safaricom.
Mm.
Safaricom ikileta upuzi waenda zako Airtel. Sasa ndio maneno haya.
Safi.
But it means therefore that wacha watu wa react.
Mm.
Tukifanya hivi wengine wa react. Ni vizuri. I mean, tunatambulika.
Mm.
Hiyo ndio kuleta Kilifi juu. Every year people sasa kwa nchi washaanza kuzoea, they look forward up to Kilifi. Kuna Under the Baobab, kuna sijui Old Ferry, kuna Buntwani.
Mm.
Imekosa ajikuza. Kwa hivyo imekuwa itikadi kwamba Buntwani inacheza kwa sababu ya mtu fulani.
Mm.
Old Ferry inacheza kwa mtu fulani, ama tuseme uwanja wote, ama kitu kasa kasa uwanja tuna mahali kwengine. Sisi tuna options, bro.
Mm.
Alafu kuna Beneath the Baobab na kwengine na kwengine.
Mm.
Kwa hivyo Kilifi inakuwa ni tamasha dhifa kila mahali.
Mm.
Kwa hivyo I like that. I like that na wana benefit ni watu wa Kilifi. Mwenye kuuza njugu atauza, pikipiki atakesha, mwenye mafuta atatia magari mafuta, parking hata zipatikani.
Mm. Mhm. Mm.
Kama ni chakula ni pilau, ni mama mwenye kupika atamaliza chakula chake. Yaani biashara ishanoga usiku mzima.
Mm.
Those are millions of money circulating in Kilifi kwetu bana. So why not?
Mm.
I mean, wacha tufanye.
Safi.
Naam.
Safi.
Sawa sawa, tunakuambia tu heko kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya.
Asante.
Turudi kule Ganze, maanake umetangulia kusema kwamba unatokea maeneo ya Ganze.
Naam.
Ganze unakotoka, tatizo kubwa ni ukame. Ukame umekithiri tena kwa muda mrefu, sio shida ya jana, juzi, wala leo ama tuseme kesho. Tatizo haswa ni nini na ni kipi ambacho kinahitajika labda katika kuikomboa Ganze kutokana na ukame? Na je, wewe binafsi labda hadi kufikia sasa ni juhudi zipi ambazo umeweza kutekeleza kuhakikisha kwamba unasaidia eneo lile?
Wacha niseme hivi, ni kweli kwamba ukame is a perennial problem kila mwaka, kila mwaka ni jambo linajirudia, na kuna labda uwezekano wa kulitatua polepole na
Naam.
Mm.
kulitatua kwa pamoja, kwa uharaka, na kila mtu awe ashapata maji.
Mm.
Maji ni uhai na pia ndo chanzo cha maisha, kwa
Mhm.
Mm.
sababu ukimwaga maji, hata sasa uende jangwani umwage maji, nyasi zitamea, hujui zinatoka wapi, lakini zitamea hivyo hivyo.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo maisha huwa ni maji. Maji nitakupa kwa ufupi ili uelewe fikira zangu ziko wapi. Nilikuwa katika shirika moja kule pwani linaitwa Coast Development Authority.
Yeah.
Sasa kuna mahali kwengine kule Taveta, Taita Taveta, Taveta, very dry, na tukafanya mradi wa kuchimba maji. Kuna milima kule, milima kikweli. Unajua mlima mmoja ngama uko hapa, lakini ukiteremka wafika Mavoko huko, ama watoka tuseme Nyali waenda mpaka Mtwapa Shanzu huko karibu Kikambale, ushaona?
Mm. Yeah.
Sasa tukaweka bwawa juu ya mlima huko, alafu tukaweka gravity, zile troughs, gravity mpaka chini. I think it cost us, kwa budget ilikuwa kama 50 million peke yake.
Mhm.
Karibu kilocation kizima kikaa kina maji, kwa sababu zile troughs zinaingia kwa mashamba ya watu. Sasa tunapiga maji yale, Kuanzia saa 12 jioni alafu na saa 11 asubuhi. Tukachukua ule mchanga tukaupima topography, tukapata kwamba kule wanakuza sana ndizi alafu na mboga, mchicha, sio kama jua mnavu wanaita managu, sio? Pilipili nini. Sasa tukawapa zile mbegu kule kwa sababu wakati rais alikuwa Uhuru Kenyatta wakati huo. Let me tell you, amazing thing ni yani that place turned green. Tukatengezea sacco. I mean, as a lawyer I could organize. Niliwaorganize watu waka form into a sacco. Kwa hivyo zile pesa ukilipwa kuna kiasi fulani kinabaki. Sasa tuseme ushauza ndizi umpata 60,000, tuseme 15,000, 3,000, kiasi fulani tuseme 3,000, 5,000. Kila ukiuza ndizi 20,000, kuna pesa zinabaki kwa huwezi zitumia. Mwisho wa siku nilipoenda kuangalia last time, the least alikuwa na 230,000. Yule mama kabisa ni hajatia bidii. Of course kuna watu wa bara kule wana bidii sana. Sasa watoto wana bidii, lakini niliona wana bidii sana. Mtu karibu out of savings na milioni 3 ameuza mboga, ameuza, alikuwa dry kushinda kwetu Ganze. What does that tell you? A living story. Mimi mwenyewe naisema kwa sababu tuliifanya. Maana yake ni kwamba kusudi kule tunaita kusudi, yaani makusudi. Lazima ufanye kitu kwa kusudi. Ushaona? Sasa ukitaka kuwakwamua watu katika janga la umaskini, maji, do it deliberately. Kwa mfano, unaweza kuchimba visima. Wajua maji ya mfereji yako limited kwa matumizi yake, na prescription ya matumizi yake ni kwamba utafuata sheria, kwa sababu yana mkondo wake wa sheria, kitabu cha sheria. Maji ya kisima yana sheria gani? Kwa hivyo unaweza kutumia kukimu jamii nzima ukitumia maji ya kisima. Lakini dunia vile ilivyo ni kwamba teknolojia imeimprove sana. Kuna kitu inaitwa desalination. Desalination ni maji kwa mfano ya bahari yako chumvi, huwezi ukayanywa. Hata kama katika bahari utasikia kiu na huwezi ukayanywa. Lakini utafanya ni una ya evaporate, una ya heat, unachoma yanakuwa yanapanda, alafu una ya separate chumvi huku maji huku, alafu unayarudisha tena yakawa nini? Maji. Ile process ya separation. Alafu hayo hayo kwa wingi unayapiga, yaenda kwa mashamba, yaenda kutumika dunia nzima. Sasa zile ambazo coastal towns, coastal cities dunia nzima wanafanya hiyo desalination, kutumia desalination plants. Ushaona? Kwa hivyo maji kama hayo unaweza yauza na pia wananchi wanaweza kutumia. Kwa mfano Mombasa hawana maji ng'o, wapende wasipende, watumie desalination, wakataa wewe wauzie maji. Unajua Mombasa wana maji yale yote ya bahari, lakini wanachukua maji kutoka Lango Baya kwa nini? Na maji wako nayo kwa bahari. So bahari yale maji hayatawaisha ng'o. Kwa hivyo inamaanisha tukiweka desalination plant cost itakuwa juu. Lakini baada ya hapo miaka 100 ijayo, miaka 50 ijayo, maji yako kila wakati, kunyeshe kusinyeshe. Mito hiyo mito inazo sijui Mount Kenya sijui wapi, kunyeshe kusijui Ngong Forest, kunyeshe kusinyeshe, sisi tuko na maji yetu. Kwa hivyo matumizi ya maji kama tulivyosema, uhakika ni kwamba kutaleta maisha bora, utaboresha maisha, ambao ndo lengo kubwa katika uongozi. Uongozi ni nini? Ile kudiriki kwamba kitu fulani nikikifanya kitapanua mahali fulani. It doesn't have to please people. Okay? Si lazima nijipendeze kwa watu. Nikupe nikuone bila bro, papa papa 3,000, 5,000. Sawa, utazila sasa hivi. Lakini wewe nikikukimu vyema 3,000 utapata, 30,000 utapata, milioni 3 utapata. Kule Taita Taveta we have small millionaires. Kupitia kwa milioni 50 tu. We have small millionaires kwa hicho kijiji. Millionaires. Basi wacha nikwambie hiyo story. Mungu naye ana maajabu yake. Kumbe ukimwaga maji yanaingia ndani, inaitwa percolation. Alafu kule chini kuna jiwe. Huko ndani ndani ya nchi inaitwa aquifer. Sasa yana settle alafu yanaanza kurudi chini yenyewe. Kule mwisho ukaanza kutokea ziwa sasa. Lile ziwa linalisha ng'ombe, alafu nikaanza kuna mitonzi nini nini baadaye. Walitoka wapi hata sijui. Ushaona? So issue ni nature, equilibrium ile nature yenyewe inajipa. Bora tu una miundo msingi ambao utaijenga. Sasa huo ndo uongozi ambao tunaomba siku moja tuweze kupata kwetu Kilifi, labda hapa Kenya. Naam.
Kwa hivyo viongozi wote ambao wamepitia eneo la Ganze hadi kufikia sasa na uongozi ambao umekuja kupitia ugatuzi pia, hakuna hata mmoja ambaye amekuwa na hii makusudi ya
Ya kufanya hivyo.
Let me tell you, ukiingia katika uongozi,
kufanya hivyo Ganze, manake wanalia sana, sio ukame, eh?
Ukiingia katika uongozi, chunga vitu viwili. If you know it all, ukianza kutengeneza kila kitu, you get overwhelmed. Sasa kwa gusa hiki, kwa gusa hiki, kwa gusa hiki. Una nia ya kusaidia watu kabisa, by the way, in good faith. In fact, kiongozi wote tuseme okay, ana nia ya kusaidia watu. Lakini wagusa hiki, wagusa hiki, wagusa hiki, wagusa hiki, wagusa hiki, mwisho wa siku nini? Hutafanya kitu. Kwa sababu wajipanua sana. Lakini ukisema wananchi tabia kubwa labda ni elimu na maji. Basi ukidai hivyo viwili ushawafungua. Mwaka wa kwanza ushatengeza kitu cha maana. Mwaka wa pili watengezee, mwaka wa tatu, mwisho wa siku utapata kwamba kuna ile progress ya kuonekana. Lakini ukigusa hiki ukirukaruka, my friend, ndio wapenda watu wataka kuwatengeneza, lakini sasa utalaumika kwa sababu uchumi hausongi, hakufunguki. Sababu yenyewe ni nini? Ni kwa sababu hujajinyima ile temptation ya kufanya kila kitu kwa sababu chaonekana kiko mbele yako. La hasha. Lazima uwe ujue miundo msingi kwa mazingira ambayo yapo, kwa sababu kuna misimu. Kwa mazingira ambayo yapo inapiga nini? Kuna sometimes inapiga blue economy, sometimes inapiga mambo ya maji, mambo ya environment, vitu kama mangine ni utalii. Utalii ujue ukapotea kabisa. Waweza kuwa na mabomu, mambo ya terrorism mpaka utalii ukapotea. Ikawa sasa huwezi tegemea utalii. Lazima urudi kinyume nyume ufikiri utafanya nini. Kwa hivyo vitu huja na misimu. Kwa hivyo lazima uwe unajali, una fikra za misimu, ni msimu gani nitatengeza watu nini ili niweze kuwafungua. Mwisho wa siku nini? Unataka watu wawe na maisha bora wakati wako, uwe na sifa na kumbukumbu za maisha bora. Kama ni kazi ushatengeza, umeboresha kazi, masomo watu washasoma, kisha kile ambacho walikuwa nacho wametoka pale walipokuwa kwa kwea kidogo, kwa hifadhi ya imani, maisha bora na starehe za fikra za akili, ili waweze kufunguka na kutenda mambo makubwa kivyao. Yaani ku create ile enabling environment kwa wananchi. Nadhani hilo ndio jambo ambalo tunaweza kulifanya. Lakini nafikiri temptation kubwa ni ile ushaingia, una ubabe, kifua, jingoism, jipige kifua, alafu wataka kutengeneza kila kitu, hutaweza. Dunia hii tulikuja hapa, tulipata na shida. Tutakufa, shida bado ziko.
Lakini mheshimiwa, vile ulivyotueleza hususan kuhusu kaunti ya Taita Taveta, vile mlivyoanzisha mpaka akapata maji, nahisi Ganze limetoa viongozi wengi. Ganze liko na watu wengi sana mashuhuri. Labda umejaribu kufuata endapo baadhi ya viongozi kwa niaba ya wale watu wenu wa Ganze, maanake sasa hili mnalitenda kwa sababu ya watu, ni nyumbani kuna ni mzini.
Wa Ganze, yeah.
Labda umefuata mfano mzuri tukupatie kama Mheshimiwa Tungule ambaye ni mbunge kule, au hata spika wa bunge la kaunti ya Kilifi, na miongoni mwa wengine wengi ambao wamekuwa katika uongozi. Hili wazo ushawahi kuzungumza nao ukawaambia tufanye hivi ili tuweze kusaidia watu wetu?
No.
Au kumekuwaje?
No. Sijawafuata na sitawafuata. Because you see, ukiingia katika uongozi jukumika, alafu ukitaka ushauri tafuta ushauri. Wa kutafuta ushauri atafute, anajitosheleza katika ushauri atajitosheleza. Sijasema wako hivyo, lakini nasema kwamba mtu akiuliza opinion yako utampa. Kitu ambacho kina threaten kiongozi, and I'm saying this from experience, ni wewe ujiweke kimbelembele kumshauri, atakuhate. Kwa sababu unakaa kama una interfere na term yake. Ushaona? Kila mtu kivyake, kila mtu atengeze mambo yake amalize. Pale ambapo mimi nitaweza saidia, by the way, mimi nataka kusaidia sana, 100% nitasaidia popote pale. Penye siwezi sifanyi, penye naweza nitafanya, simple. Mwenye ako uongozini popote pana si Ganze peke yake, mahali popote, Kilifi na Kenya nzima, asaidie, wakati wake utaisha. Unajua nimesema ni misimu. Wako waliokuwa mashuhuri wakaenda, na kuna wale ambao wako sasa pia wataenda. And we are praying to God wafanye kazi nzuri. Wasipofanya basi wakati utafika pia wao wakwenda. Hata akifanya kazi nzuri ataenda, asipofanya kazi nzuri pia ataenda, kwa sababu tumesema ni misimu, sio? Kwa hivyo mimi nasema kwamba mmoja atakufuata, mtaongea, mtamuongea. Lakini wewe toka hapa enda pale kaunti utafute waziri, ombe zikuza mino misha kuja, nitakukushauri my friend. Kuna hiki na hiki na hiki. You'll be an enemy. Hapo hapo. Alafu pili cha pili, kwa hivyo hatuna urahisi wa kukubali maoni ya wengine, especially tukiwa katika uongozi. I hope tupate mmoja yule anaweza sikiza watu, kisha akaweka maoni. Alafu kitu kingine nakwambia character ya watu wa pwani, hususan watu wa Kilifi. Kuna theorizers, watu wa kupeana maoni. Wengi kuuliza, na Wakenya wengi wako hivyo.
Hivi toka hapo nje useme, "Kaka, nitakununua ndege." Atakwambia, "Ah, usijali, nipe siku 2 nitakwambia utanunua wapi ndege." Yaani maoni mengi. Ukimfuata fuata, of course hakuna kitu atafanya. Sasa nitakununua shamba Karen. Utapata mtu akukuzia. Yaani ubroka mwingi. Sasa theorizers. Alafu kuna planners. Planners ni watu wa kupanga. Hasa tunajua kwamba Ganze kwa sasa ina tabia maji, si ndio? Kila mtu ataimba tabia maji. Those are theorizers. Kuna wale wa kusema kwamba Ganze kuna tabia, tufanyeje? Planners. Tupanga hili na hili na hili. Kenya kuna planners wazuri, lakini unajua planning yote ya Kenya inawekwa katika shelf, inajaa vumbi kwa sababu planners wako. The problem, shida kubwa ambayo tuko nao kwetu Kenya ndio kwa ujumla, lakini specifically kwetu tuko nao shida ni executioners, wale watenda kazi hakuna. Wewe utapata idea nzuri nzuri, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye idea nzuri. Hata ukitafuna miraa sasa utakuwa na idea chungu nzima. Zipo nzuri, mbaya zitakuwa hapo. Executioners ndo hakuna. Kwa sababu wakati wa execution kuna mambo mawili. Either derailment, pesa zifujwe kwa sababu ya matumizi mabaya na tamaa, kukosa dhati ya kusaidia wananchi. Ama pili ya kwamba u lose focus, ile execution ikushinda. Na execution ndo kila kitu. Ukisema maji, kila mtu anajua kuna tabu ya maji, lakini kwani haiishi because the execution is wrong. Budgeting itafanywa, kila kitu kitafanywa. Lakini execution. So execution, leadership, challenge ya leadership kubwa iko katika execution. Kwa hivyo utapata mtu kabisa anataka kujenga barabara, utamsikia akisema anataka kujenga Liwaka, sijui aende Isiolo, sijui aende wapi. Yasema that's good, that's theorizing. Planners ni watu wa serikali, wapange barabara. Wakati wa execution, my friend, shida. Kwa hivyo executioners ndo tunawakosa kule kwetu. Leaders mdomo huko huko, watu wa kuongea watakuwako. Waongea vizuri sana, wapanga maneno, misemo ya Kigiriama, nini nini nini. Lakini ikija wakati wa utenda kazi sasa, the actual execution ndo hakuna.
Sawa, Mramba.
Safi.
Tulipokuwa tumeweka hili bango la kusema kwamba Mheshimiwa George Kithi atakuja, hususan katika mtandao wetu wa Facebook, tukasema tutazungumzia siasa na maendeleo. Katika zile comments ambazo tumeziona pale, wengi wamesema hata msizungumze kuhusu siasa, mwambieni mheshimiwa vijana hawana ajira.
Important.
Kuna kazi.
Kama kiongozi kutoka kaunti ya Kilifi, jamani, hili swala la ukosefu wa ajira kwa vijana limekuwa tatizo sugu sana, miaka nenda miaka rudi, sawia tu na haya matatizo ya Ganze. Labda kimtazamo wako tutasuluhisha vipi?
Swali zuri, dhana nzuri. Wacha nikwambie ukweli. True, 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 I love Kilifi. Mi napenda Kilifi kwa moyo wangu wote wote. Napenda vijana sana. Nimewaona, I've seen them. Nimeona vijana, the energy wako nayo. Kuna vijana mara tatu kule Kilifi.
Naam.
Wa kwanza, kijana wa kwanza amekosa elimu, ana ari ya maisha bora, hakuna mtu akumshika mkono, hana ideas. Yule mpaka umpange kabisa, wewe kutoka mwanzo mpaka mwisho umuonyeshe, kisha aingie. Wa pili ni kwamba amesoma, hana kazi. Nitakupa mfano. Kuna katika serikali ya kwanza ya King, mimi niliitwa nifanye interviews ya CCs. Na profesa mwingine alikuwa pale Pwani University na jamaa wetu Dr. Kai. Yaani kuna wasichana wawili walikuja kutoka Chonyi. Alikuwa amemaliza university, sitamtaja, amemaliza university kama 9 years ago. Amefanya BCom. BCom, yeah. Hajapata kazi 9 years. Sasa for the first time ameenda kuchukua certificate, so ameapply, tumemuita, yani hizo certificates ziliwa ni panya. Certificate zake za university zimeliwa na panya. Yani mazee, I felt it. Dr. Kai alitoka na machozi. It was sad, sad. Alafu akikupa, because tuliacha interview tukaanza kumuuliza, "What happened to you?" "Oh, nilimaliza." Akaja akaolewa sijui na nani. Bala, yani tabu. Hatukumchukua kwa sisi, lakini tulirecomendia the other positions zenye zilikuwa chini. Alafu tukamwambia, of course lazima pia package uwe na confidence. Kwa sababu confidence pia ishapotea. Ushaona? Group ya tatu ni ile sasa wako kazi, sisi wengine, middle class, bla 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 bla. Wale wote lazima uwe na njia ya kuwa package. Group ile ya kwanza ambao haijasoma, haina kazi, wale ni mass employment. Mass employment ni kwamba utafute jopo mahali ambapo wataingia wote.
Wote.
Ushaona?
Yeah.
Unaingiza huko ndani.
Na Kilifi ni wapi? Kilifi tuko na madini. Kilifi tuko na mimea, tuna mnazi, tuko na huyu kakangu huyu producer, kwao ni Eza Moyo. Ushaona? Tulikuwa tunaongea hapa nje, nikamwonyesha karatasi ya plastic kutoka kwa muhogo. Narudia, karatasi ya plastic kutoka wapi? Kwa muhogo.
Muhogo.
Yaani manga, muhogo. Basi utengeneza karatasi ya plastic. Na kule kwetu tuna mihogo, si ndio?
Yeah.
Muhogo unaweza kutengeza industrially produced, ukapata makaratasi, ukatengeza inaitwaje hii cotton. Okay, saitwi cotton lakini iko na kama cotton hivi. Ushaona? Ambayo inatumika kwa vitu vingi sana industrial produced. Alafu Raila anasemekana na kampuni ya nini?
Ya gasi.
Na ingine? Haya. Sasa inatoa ethanol. Manga unaomboza ethanol. In fact, Uganda inatumika kama raw material. Ile inatumika kwa industrial production nyingi sana, hata mafuta pia. Katika enhancement ya capacity ya mafuta kuyachoma. Ushaona? Haya, njoo kwa products kama vile za kutoka kwa mgomba. Mgomba ule ukiukata, ile stem ina over 7 products. 7. Moja wapo ni nywele za wanawake. Kwa mwanamume mchebe uvalata, yani mwanamke ashavaa vizuri, eh? Wasema kumbe nywele za mgomba zile.
Zero wivu za kwao zile.
Lakini wanasema zatoka Brazil, zatoka wapi migomba basi. Ushaona? Mingine lakini. Wanaita wenyewe wanaita farasi lakini So unazistyle vile unavyotaka. Njoo kwa mnazi. Bado mnazi una over 15 products on its own. 15. We can mention them, but they're over 15. Where is the lack of employment? Where is it? Nimetaja tu vitu vitatu. Sijataja mixer, sijataja nini. Where is the lack of employment? Japan is the fourth biggest economy katika dunia, ndio ya nne katika uchumi, ukubwa wa uchumi, sawa? Hawapandi mahindi wale, hawapandi sijui nini. I was there in October. Hakuna mashamba kule. Kuna mahali nilienda huko industrial area ndio nikapata kabeji nini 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 kidogo, lakini si ile ati inalisha na ni wengi. Tokyo yenyewe I think ilikuwa na over 40 million. Tokyo as Tokyo. You understand? Nchi kama hii Kenya nzima karibu. Lakini kwa sababu ile ni island, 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 islands nyingi zile Okinawa, Tokyo, wapi wapi wapi, zile islands hiyo. Wale wana economy, industrial revolution hiyo ilitoka kutoka kwa bahari. So je, bahari hupandi, hupalilii, hulimi, hunyunyizii maji. Bahari hunyunyizii dawa, si pesticide, si mbuti, mbolea. You understand? So mtu akinipandia kahawa apande, mtu akinipandia sijui kahawa sijui chai apande, hata miwa apande. Mimi naingia ndani ya maji, nikitoka natoa rasilimali pale. I mean, we are rich for doing nothing. Maji pale yashakusanyika blue blue, bahari sisi tuingia ndani, tukitoka tuna samaki export. Period. Aya, acha nikupe story nyingine basi. Kwenye ile bahari kuna kitu inaitwa fish migration. Kama vile bird migration. Ile flamingo kutoka hapa sio kaenda hapa kisha karudi, ushaona? Kule Mara kuna wanyama wana migrate. Wakaenda wakamate kule Tanzania kisha wakarudi huko wakaona watoto. Basi ile bahari iko hivyo. Wale fish samaki tukaita kusi, sijui anaita kusi au anataja wale wavuvi. Kule samaki wana migrate. That is the time trawlers za kutoka Japan, China, wapi, even France zinashuka kuja wanakita alafu wanabeba wale samaki wote. Those are trillions and trillions of money. Wanapita pale kwetu. Wengine wa kama wale usiku wasikia zile sauti ya bahari. Hata kama uko huko ndani choni huko Bundacho sio wapi unasikia usiku. Zile sana maji yanapita fu. Kama samaki wanaenda hivi, nyuma yake wanafuata na nini? Na papa, kwa sababu ni chakula chake. Nyangumi pia wanaofuata, madolphin wanaofuata. It's spectacle. Spectacle. Wanapanda mpaka huko juu. Kisha kukaanza kuwa baridi wakarudi hivi. Ushaona? Ile migration. That's harvest time, my friend. Trillions zinapita tu. Wa, wa. Basi akili kichwani.
Akili kichwani. Hiyo lack of employment iko wapi? Niambie. Hiyo lack of employment iko wapi?
Sasa
Niambie wewe. Sasa okay, watu hawana kazi ndio, samaki wako pale baharini. Sasa unganisha basi, unganisha resource na binadamu ili mradi kwamba wakutane mahali ambapo kuna kiwanda. Because the biggest port in this world ni fish port. Fish port ni ile inaleta samaki wakiland, alafu wanakuwa processed, wanakuwa exported. Bei ndakala. Vitakuwa, havitakuwa. Kwa nini? Lalama kila siku. Wagusa hiki, wagusa hiki, wagusa hiki, it won't work. Lakini ukitaka watu wa employed, watakuwa employed. Huo ndo ukweli wa mambo. Rasilimali tuna mwanzo, kuna kaunti gani iko na ufukwe mkubwa kutushinda? Gani? We have the longest coastline kule kwetu. Hawatushindi na utajiri. Unajua sisi tuna utajiri, lakini si utajiri ambao tushauchukua, ni utajiri wa kuangalia hivi. But we are rich.
Kwa hivyo viongozi ndio shida.
So mimi hata sitasema ni viongozi nayo, kwa sababu we can't force. Tunaweza lazimisha viongozi wakafanya vile wanavyotaka. Wajinga ni sisi. Kwa sababu tukiwa na viongozi tuwaabudu. We should just tell them the truth. Bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kule kwetu kuna hospitali bwana hazina madawa. Lakini kumwambia kiongozi, watu wako hawafanyi kazi, haweki madawa kule, mnakosa kumwambia, mna msifu. Mwambieni ukweli ndio ajue kwamba hakuna madawa, apeleke madawa. Kama hajui basi, labda hajui. Sababu tutaamini kwamba na kiongozi mwenye nia njema na wananchi. Basi aambiwe ukweli. Hasa amwambie mnamwabudu. Mimi usikia kule Biro, it's Hawe, Babu. I mean, but you're suffering for it. Sasa unajua nakwambia ujinga ni kule kutokubali kusema ukweli wakati ukweli wenyewe utakusaidia. Nadhani ni ujinga. Na sijatoka na mtu. Lakini nasema kama sasa tufanye hivyo basi ni wajinga. Tuwajibishe viongozi wetu. Na kiongozi, wacha nikwambie, we must threaten. Lazima wawe na uoga na wananchi, kwa sababu wanajua bila kuwa na uoga hawatatenda vile mwananchi anavyotaka. Itakuwa ni starehe. Wacha tuache kuabudu viongozi, tuwaambie ukweli. That is what is happening in Central. Central ukileta upuzi bwana, watakuzoma hasa. Na utakuja mazishini ukacheze microphone, kwa sababu watu hawana haja na uongozi wao mpaka ujirekebishe. Basi siku tukifika hapo ndio utapata watu, basi kuku kwetu kuna mixer, kuna pilipili,
We unaona tutafika hapa, manake ilivyo kuna uoga sana.
kuna Mungu, kuna Mungu kule kwetu tuomba sana bana. Kila kona kanisa, kila kona kanisa. Si we pray? Basi siku moja tutafika hapo. Lakini kuomba bila makusudi hatuendi popote.
Tutafika.
Wewe huwezi kuomba alafu ukalale bwana. Utaanza na njaa. Haki ya nane hakuna mtu atagonga kwa nyumba koko koko, nimekuletea chakula kisa uliomba. No way. Lazima wewe mwenyewe ujibidishe. Kwa hivyo maombi peke yake hasaidii. Lakini tuombe hivi kwamba Mungu yopenda kwetu. Kwa sababu siku moja tutafika mahali ambapo labda tutazaa ama tutakuwa na viongozi, tutaweka viongozi ambao watakuwa na fikra na maono na utulivu wa akili na ile patience ya kudirect watu kule ambayo inatakikana. Tuombe Mungu tufike hapo tu. Sababu tukipata uongozi alafu wala wananchi wabadilishwe fikra zao na kuwekwa, unajua ile kondoo wa Mungu, kupelekwa mahali ambapo kunatakikana, ili mradi kwamba kuwe kuna lishe bora, maisha mazuri, na ni vitu vidogo vidogo kufunga fungua tu. And that's all we need. Uongozi hata si ugumu, ni kufikiria kuwafungulia wananchi nafasi zaidi na zaidi na zaidi kila uchao, ili wana maisha bora. That's all. Na sidhani kuna ugumu hapo, isipokuwa ugumu ni akili ifanye kazi na akili kichwani.